Mtazamaji wa Trend TV bwana, Harmonize Konde Boy ameamua kushare moja kati ya habari ambazo zilikuwa zinazungumziwa chini chini, lakini mwisho wa siku ni kwamba Konde Boy bwana ameamua aweke vitu vyote bayana kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na SARAH Michelotti. Kama unaelewa bwana, ni kwamba SARAH bwana ni yule mwanadada ambaye alikuwaga katika mahusiano na Harmonize kipindi tu mara baada ya kuachana na Jacqueline Wolper. SARAH akaingia katika mahusiano na huyu mzungu ambaye harmonize akaingia katika mahusiano na huyu mzungu anafahamika kwa jina hilo la SARAH Michelotti, ambaye yeye ni Muitaliano, mwanadada fulani hivi tajiri ambaye ndio alikuwa katika mahusiano na Harmonize mara tu baada ya kuachana na Wolper akiwa yuko pale WCB. Sasa kama unakumbuka vizuri, muda mfupi tu baadaye ni kwamba Harmonize bwana akaamua kujitoa katika record label ya WCB, na inavyosemekana ni kwamba support ya SARAH ilikuwa ni kubwa sana katika maisha ya Harmonize. Hata katika suala zima la yeye kujitoa pale WCB, SARAH alichangia kiasi kikubwa tu cha pesa kwa ajili ya Harmonize kuweza kulipa deni ambalo alikuwa anadaiwa pale WCB ambao ni zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Na hiyo ilikuwa ni pesa ambayo alitakiwa alipe kutokana na investment ambayo imewekwa kwake na yeye kuamua kuvunja mkataba na record label hiyo ya WCB. Baadaye sasa ni kwamba Harmonize baada ya kutoka pale WCB akaanzisha record label yake hiyo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, na akaanza kufanya vizuri, lakini Harmonize kutokana na hisia za mapenzi ambazo yuko nazo yeye na Kajala, Harmonize akaamua kuingia katika mahusiano na Kajala na kuachana na SARAH, jambo ambalo liliwakwaza au liliwashangaza watu wengi sana kuona kwamba Harmonize ameamua achane na mzungu wake ambaye amemsupport katika vitu vingi na ghafla tu kuingia katika mahusiano na Kajala. Lakini moyo wa Harmonize ndio ulikuwa umemtuma hivyo, alikuwa hana jinsi, kwa hiyo akaamua tu aachane na SARAH aingie katika mahusiano na Kajala. So SARAH akaondoka kipindi kile ambacho Rona ndo imeingia hapa town, basi moja kwa moja ndo hicho kipindi ambacho SARAH na Konde Boy wakawa wametengana. Na kwa mujibu wa habari za ndani kabisa tulikuwa tumepewa taarifa kwamba bwana Harmonize alikuwa mpaka amefunga ndoa kabisa na SARAH mara tu baada ya kutoka WCB. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kulikuwa kuna huu mgogoro ambao ulikuwa unaendelea. Inasemekana kwamba Harmonize bwana alichukua pesa nyingi tu za SARAH, na SARAH baada ya kuachana na Harmonize alikuwa anadai pesa zake, maana kulikuwa kuna gari yake pale aina ya Audi, kama unakumbuka ile Audi convertible, pamoja na baadhi ya mali nyingine ambazo SARAH ndizo alikuwa amempa Harmonize. Sasa SARAH baada ya kuachana naye, baada ya kuachana na Konde bwana, ni kwamba SARAH alikuwa anataka arudishiwe baadhi ya pesa zake. Sasa wakaenda mpaka mahakamani na swala hilo bwana, alivyofika mahakamani, kwa uungwana wa Harmonize akaamua kumlipa SARAH baadhi ya kiasi cha pesa ambacho alikuwa amemkabidhi hapo awali. Umeona bwana, japokuwa alikuwa kwenye ndoa lakini mambo yalikuwa hivyo. So kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepewa, hii kesi bwana imeunguruma takriban miaka zaidi ya miaka 4 kwenda mitano. At the end of the day, baada ya Harmonize kuona kwamba ni usumbufu, akaamua amlipe SARAH kiasi cha euro 50,000 ambao ni sawa na milioni 149 za Kitanzania. So hapa bwana nataka umsikilize Harmonize mwenyewe akilizungumzia swala hilo kiundani zaidi.
If you follow me and you will know where I came from, you know story about SARAH, you understand?
Harmonize anasema kwamba kama umekuwa ukimfuatilia kwa karibu basi utakuwa unafahamu kwamba kuna mwanadada katika maisha yake anafahamika kwa jina la SARAH.
After breaking up so many years, we had a quarrel, you understand? We had to go to the court and do that.
Anasema kwamba baada ya kuachana kwa miaka mingi iliyopita kulikuwa kuna ugomvi ukiendelea baina yao na ikabidi mpaka wafikishane mahakamani.
If you follow me and you will know where I came from, you know, so you understand? I have to involve my lawyer, but I'm in a point in life, you understand? I will do, you understand? We all know perfect and I will do where I came from. And if I'm gonna be honestly, na mchango wake mkubwa, and I remember all the support, you understand?
Anadai kwamba anafahamu kwamba SARAH amekuwa akimsapoti kwa kiasi kikubwa, na katika kesi hii ilibidi ahusishe mpaka wanasheria wake, lakini kutokana tu na ubinadamu anakumbuka sapoti ambayo alipewa na SARAH, kwa hivyo basi akaamua kufanya maamuzi.
So nimeona there's no way of being out there and kuwa maadui and all that. So I had to call her. I called my family, her family and my family after involving my wife as well. You understand? So
Kwa hiyo akabidi amuite, akabidi ampigie SARAH, aipigie familia yake na familia ya SARAH vile vile, wakazungumza.
Nipe kiasi cha pesa, which is like a pesa which we agreed. Nipe kiasi cha pesa which is like a €50,000. Sijui ni kama kiasi gani kwa pesa za Kitanzania, but I'm glad and I'm super excited kukwambia I have paid her and she's
Anadai kwamba Harmonize bwana, imebidi katika makubaliano amekubaliana kwamba amlipe kiasi cha pesa euro 50,000 ambazo ndo hizo milioni 149 za Kitanzania ambazo tulikuwa tunazungumza hapo awali.
happy and her mom is happy. At the end of the day, money is not everything. I'm taking this video because I'm a public figure, kwa sababu kwa namna yote if you follow me and
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Harmonize anasema kwamba amemlipa SARAH takriban milioni 149 baada ya miaka takriban 5 kupita baada ya kuachana. So wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea huko mtandaoni. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana da, bwana, mimi naitafuta milioni 1 tu, lakini SARAH ametumiwa kitita chote hicho. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mwingine amesema kwamba bwana, huyu jamaa ndo msanii anayeongoza kula losi kama sikosei. Yaani kwamba Harmonize ndo msanii ambaye anaongoza kupata hasara. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, sio ongee Kiswahili tu mpuzi. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mkimuwahi huyu jamaa atapona. Kuna mtu anasema kwamba huyu jamaa kwa nini siku hizi hapendi kuongea Kiswahili? Hii ni moja kati ya tendency ambazo zimekuwa zikiwakwaza mashabiki wengi sana wa Harmonize, kwani mara nyingi yeye akiamua kuzungumza na mashabiki lazima atazungumza Kiingereza kwenye mitandao yake ya kijamii. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, tunataka tuone huo muamala jeshi. Kuna mtu anasema kwamba bwana, Kiswahili si ndo lugha yake, lakini kama anahisi akiongea ndio ataonekana mnyemwezi akiongea Kiingereza. Kuna mwingine amesema kwamba watu wengi sana hapa wamekuja kutukana kutokana na kwamba hawajapendezwa na kitendo cha Harmonize kuzungumza Kiingereza. Kuna mdau hapa anaitwa Saif Kingazi anasema kwamba bwana, hawa wasanii ni uongo tu, hakuna chochote, ilo amelimaliza tu kama familia, hajalipa hata mia. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, Kajala ni mwanamke na nusu, ametisha kama amemshauri hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, tunataka SARAH athibitishe kwamba amepata huo muamala, maana jamaa anaweza akawa tu anaongea uongo, wakawa tu ameyazungumza yameisha, hakuna mambo ya kulipana hapo. Mwingine anasema bwana, Konde Jau understand nyingi kudadadeke understand nini? Kuna mtu amesema bwana, kuna ex wangu, kuna mdada hapa anaitwa Noela ameandika kwamba bwana, kuna ex wangu na mdaigi sijui ikoje, halioni mfano huku kwa wenzie, anirudishie. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, sema huyu jamaa ni mjinga kweli kweli, anajigamba nini sasa hapa? Kuna mwingine hapa ameweka emoji nyingi za kucheka akaandika fala wewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.